Things can be smooth. You understand? Tunaelezana? Sawa. You understand, eh? Yeah. Sooner things will be okay, no? Yeah. You understand, eh? Things will go. Wacha niwaambie ukweli. Can I tell you the honest truth? Everybody has their weakness. Everybody has their problems. Mimi kenye nimesema sitaki pombe tena. And maybe if I fall into a trap ya pombe, I will know limits because everybody in this world can fall short somewhere. But mi sitaki pombe tena. I don't likeness. Na kitu moja mjaijua, I have anger issues. But let me tell you something. The reason why I didn't want to talk about Kate is because siwezi kumwongelelea kwa internet. Sawa? She chose that because I pushed her to the corner. You understand? But I promise you, she will never complain. Once she's back, she will never complain again. Pombe hiyo nayo, hata rafiki yangu ameniita pombe tu hapo, mimi nimenyamaza tu. And then I have booked with, do you call them therapist or what? I have booked with them. Na kuna story moja ya mjui kuhusu, wacha niwaelezee hiyo story moja. Wacha niwape story. Sawa, mnasikiza story? Niwape story kuhusu nyumba because you guys are like, huyu mwanaume mbona anaishi kwa mwanamke? Do you want to know the reason behind it? Do you know the reason behind it? Can I tell you the reason behind it? When he met with Kate, to be honest, she's a loner and a person that anapenda kujituliza. Let me clear about the house. Only the house part. Nataka tu kuclear you about the house part. Sawa. When we met with her, those who know me at Utawala, I had a house in Pearl Heights apartment. Na hapa chini, hapa kwa Sky. Kate akanipatia condition. I am honest with you. Kate akaniambia sitakuja kwa hiyo nyumba, sitakuja kwa nyumba yako because najua labda kuna wanawake wengine wameikuwa hapo and I'm not moving from here. Nikamwambia unataka nifanye aje? Akaniambia I don't want even anything. If you want to stay, you will stay with me. Mimi sijauza hata kitu moja ya nyumba yangu zote, hakuna moja niliuza. Naweza count hapa na msiseme kama naweza, kama nyinyi ni witness mseme. I called Kawera. I called Kawera. Nikamchukua. Nikapigia, niko na fridge. Chukua fridge. Nikapigia Kemunto. Chukua TV. Nikapigia kila mtu. Tunaelewana? Niko sawa? Sasa hivi mnanisikia? Niko sawa? Hawa watu wote ulizeni kama kuna mmoja. Nikapeana hizo vitu zote bure mpaka carpets. Nikanunua zingine. Kaambia we will replace these ones. And since I joined her, she has never, wewe acha kunipigia simu mbwa.
Nikapeana zote. Tunaelewana? And I bought everything else. Then she has never paid anything. No bill, nothing. Sawa. Tunaelewana? I gave out everything freely na hakuna kitu moja nime nini. Kitu tunakosanianga tu nimekuja kujua ni pombe. Sawa. Even today I've bought new house items zote. Nimeshaweka kwa nyumba. Everything. Nilibadilisha, you guys are not. Kumbe hata mwezi nielewa. Kama mwezi nielewa mniambie mtoke hapa. Nimesema I changed everything na nikamwambia let me take care of it from that. Tunaelewana? And I did that. So then if it is that about is about house tour, nikupeleka house tour ni mamangu. Wewe ni mamangu unanitisha house tour. Then listen. Leo nimekuja nikakaa chini nikajiuliza, how is alcohol affecting me? How is alcohol affecting me? This one knows the story. I bought everything. Hata leo nimenunua tena. Msije kuni let me tell you something. You can never control me. Kuna mtu ananipigia simu hapa and I don't like. I hate kabisa kitu tusumbuane. Unanielewa? Velo only stimulates your, na kila mtu ako na issue na familia yake. Unaona? So nimeongea na watu wengi sana, nimemeet na watu wengi. The only problem I have told you, I am so sorry for fighting her. I will never do that again. Because I've known the problem, I will solve the problem. And the problem to be solved starts with me. Mkiwahi niona nikikunywa pombe, mniite umbwa. What is preventing you to move on? Unajua mimi nakasirikanga haraka. So Empress, don't ask me nonsense. You have your family. You have your family issues. And again, nimeamua kitu ingine. I'm going to give Kate enough time to heal, then to discuss if we can discuss. Okay? I'm going to give her enough time so that you advisors can give her advice, ufanye vile mnataka. But I'm telling you, I have acknowledged my mistakes and I'm going to change on them. I'm going to work on myself. And I'm not going to do this because I want to win her back or what. She has not moved on. Even today we were on a call. Today we were on a call. You understand? Today we were on a call with her. We talked. And uko sure si kusota? Ni sawa, nimesota. Sawa. Unajua tutashinda kubishana hapa. Watu wengi ile wanataka, ile kitu wanataka ni mimi nianze kuja sasa kuanza kuanika Kate, kuongea wake. I will only talk of the positive side of her. Okay? I'm going to talk about her positive part. Umesikia? Nimekubali kwamba nimemkosea na nimekuwa nikimwomba msamaha kila, na every family has issues. Na nime make decision number one, let me quit from alcohol because sitakufa juu ya kukunywa, sijakunywa. Sitakufa juu ya sijakunywa. Number two, I've booked appointment with, I don't know if therapist or what, I don't know, but so that I can gain nini kitu inaitwa anger management, si ndio?
Anger management. I have acknowledged my mistakes. Nasikia? Those who telling Kate to run, oh run Kate, oh did, let me tell you, someone that you have stayed with them in the same house na umejifunika kwa blanketi moja, you may be shocked. You may be shocked. Nitusi, kuniambia majina, kuniambia nini, and I have never talked of my other part. Hata Kate mwenyewe anaweza kuwa na wiki. Sawa. I want to go focus on that positive side. Na nikikublock hapa na siku ifike unataka kuniblock, ni unblock, utalia sana. If you think she deserve better, mwende. Tuone kama atakukubali wewe. Sasa hivi mna pretend sana. Na hakuna mwanaume nimeiona kwa internet, hata Mulamwah mwenyewe is giving reasons for all sijui nini. I have not given reason to do that. I have said I'm sorry. Is sorry not enough? There is no other word more than sorry. Wachana na kusema punguza pombe. Nimekwambia hii nimeweka kando, sitaki. Sitaki pombe tena. But surely we will fix. Even if she goes, she moves on, I would have fixed. I will just say, tell Kate not as Winnie, kuja hapa. Wewe ndio wa kwanza. Kuja hapa. Ndio utajua mimi nikisema kitu nimesema, unanifollow na unakuja kuniongelea ujinga hapa. Shenzi, niwache kabisa. Mimi nimesema tu ni wa clarify about hiyo mambo ya nyumba au sijui imewekwa nini. I am telling you for free. I did what Kate wanted and that's it. Unaelewa? So for now, you guys, hata sitaki mnipatie humble time. You guys, you can go and discuss me. Anasema? Amesema afadhali wewe. Anasema nimeongea na Kate, imagine I cool down. She's going. Mko na advice mingi sana, lakini wacha nikuambie kitu moja. Mimi wacha niweke vitu zingine kando. And again, I've decided to cut my friends off. The influence from friends is also affecting this thing. Friends. Friends affect big time. Watu wanasema you mix pombe na bangi. Hakuna shida if that's the case. Guys, it is, and you guys, you can give advice. The whole world can give advice to us, but the decision comes from the two of us. Umesikia? The whole world can give advice, but the decision lies between us, the two of us. But honestly, because I did wrong and no woman is supposed to go through that, let me tell you, I am sorry, and I will not say sorry again. It is the last that I'm telling you. Tunaelewana? And the comment section, I don't know what you want, because sometimes you guys push people to corner. Msimuharakishe. Let her take her time. Let her take her time. Heal, relax. Mama K, wait first. Na nimeona watu wengi sana mnaongea sana mingi. Mnaongea mingi. Little do you know that Kate ananilaumu kwa kutoka kwa nyumba kwenda, ananiambia ulikuwa na malaya, si ndio? What does that statement means? Unaweza jijazia. If she's asking that question, if tutagombana kwa sababu sijalala kwa nyumba. Women, man. We had a whole conversation, guys. We had a whole conversation today. And she was saying, oh, why that? You. Ama utasema huyu sio mimi na yeye. Can you stop all this? Si lazima niwaonyeshe. Relax. Tulieni, give her time to heal. Give her time to heal. Hakuna kitu unaweza nimekia decision wewe. Wacha niwaambie ukweli. You cannot make a decision for me. Kwa club, si ndio hao ni mabeshte zangu wameniita, wamenisomea, wamenisomea, wamenisomea mpaka nikachoka. Oh, uko na wazimu. Wacha nikuonyeshe. Ni mzuri vile mnaongea ndio niwaonyeshe moto. Kunywa maji, you are so dehydrated. Man, let me tell you. And from that point sitaongelea story ingine ya Kate. Hii story ya Kate imeisha. Sawa. Story yake imeisha. Na sitaiweka kwa media tena. Nimesema tu ni clarify hiyo part, eh? So block for me Fofi. Block Njoro. Na najua mnanizoom. But nimewaambia wacha nikae kwa kona hivi nikuwasubiria. Nyinyi nyinyi mnaongea hapa. Mimi siangaliangi urembo ya mwanamke. Angalia akili. And if pombe ndio inaleta shida, pombe sinawekwa kando. If it is not Kate, somebody else can come and suffer the same hands if tumeingiana. Bado nangojea mama yako aniletee kamba. Mnafikiri ndio wabembeleza kwa hii internet? Ati juu mnakuja kunibully. You know I can bully you all. You motherfuckers, I can bully all of you and you cannot do anything about it. Na hizo actions zenye mlikuwa mnachukua kuanzia last week mpaka leo hamfanyi. Wewe. We. Hakuna mahali nimepotea. Wewe solve the kwani tunaniambia nimeanza umbwa. Sasa nimeanza kwako. Unakuja kucontrol nani kwa hii platform? Who are you controlling? Who are you controlling? Me. Uko na ushenzi kama unijui wewe. Umeniona leo? Wewe. By the way, kesho mapema tunaenda hapo. Kesho mapema tuko hapo. Tumemaliza story ya Kate. Nyinyi mnaweza enda sasa muongee, mudiscuss mpaka mchoke. You can go discuss huko. Mimi nawangojea kwa kona. Hae dunia duara. Kofiti.
Nyinyi mnaweza enda muongee huko sasa. Nilikuwa nimenyamaza nikaona mtaanza kunisumbua. Hawezi change, ulinizaa. Tujarudiana. Situone penye tuongelelea. Mimi sikunywi pombe no. Kwanza tokeni kwa hii live. Na kuanzia leo msiwahi pitisha watu 1000 kwa live yangu. Flip camera, nataka kuona nini? Tokeni. I'm not flipping no camera. Tokeni hapa. Mi silewi. Silewi. If kama ni kulewa ndaeka velo. Pombe inanipeleka mbaya sana. Itanipeleka mahali naweza kuja kufanya vitu kwa za utoto. Wacha tu nikae kae tu. I am not flipping this camera. I am with no one. I'm alone. Nyinyi twendeni maandamano. Ah, Tokeni hapa. Nitaongea mkiwa watu 500. Nitaongea mkiwa 500. I am not, I'm alone here. Kate si hayuko. Sijui hata kule yuko. Mko 1.1. Shukeni mpaka mfike 500. Ukinipata kuchezea maombi ya hii mpango vile mapenzi
Kwa mto hujui. Ala pale mna mimi na wewe. Kwa ile habari.
Hakuna kitu, hakuna mtu niko na yeye. Niko peke yangu hapa. Niko nimekuja kwa friends wawili. They have lectured me enough. Mmekuwa mkini lecture pia nyinyi. Simwachane na mimi sasa. Niko peke yangu. So kesho kuna maandamano na tunaenda kuandamana. Unakunywa wewe? Mimi nakunywa nini? Mind you, a whole JD imenunuliwa pale na nikasema wanipee pesa badala ya JD. Sawa? Yeah. Wacha wao wakunywe wamalize wanichukue hapa. Uliacha kuuma watu. Kuja nikuume hiyo kinembe. Hayuko. You guys, I don't know which story did I give you so that you can just justify your words. Oh, sijui yuko, hayuko. Mpigieni. I'm not flipping the camera. If you don't believe my words, call Kate. She's not with me. Ah. Acha nifanye. Mungu anataka kunisumbua. Nikiwaambia hayuko, mjue hayuko. She's not there. And I will not play mind games, okay? Hi the base. Welcome, my lovely sister. The Don. If you don't believe it, then better stay like that. She's not. Kama kupata. Mtu hawezi kaa na amani na nyinyi. Mbona uko na furaha hivyo? Ni God. Usikate maua, alama. Sitaumana. I'm not crying.
Not happy. I'm painfully happy. I am painfully happy. So it's okay. Ubaya wako ni uongo. Nimedanganya nini wewe Rita? Kate yuko hapa. If she will be here, mngemuona. Kupenda. Anyway, I've been through a lot and I'm okay. I'm okay with everything. Yeah, hivyo sasa tokeni kwa hii live. See? If at all she'll be there, I'll show you. Nioe mimi, achana na Kate. Uko na nini ya maana? What do you have ya maana? Nini hiyo uko nayo? Wablokini kabisa ndio niwapate kwa live zingine. Wako na pesa, mwambie akule na familia yake.
Unajua wewe ni kitu yangu, si lazima tulipie mali zako kwa bank. Na sasa hivi anakuja ndio na mtu wake mwingine kulipia kama 200. Alafu niweke Unajua wewe ni kitu yangu, si lazima tulipie mali zako kwa bank.
Nioe mimi, achana na Kate. Uko na nini ya maana? What do you have ya maana? Nini hiyo uko nayo? Wablokini kabisa ndio niwapate kwa live zingine. Wako na pesa, mwambie akule na familia yake.
Na sasa hivi anakuja ndio na mtu wake mwingine kulipia kama 200. Alafu niweke
Nioe
Ona woka niĩ na
mimi,
tigĩtũhũra tondũ warĩkia gũkĩra breakfast tigĩtũgũthiĩ.
Mpige nduru au mfanye nini, hata saa hii ama kesho asubuhi. Nilikuwa najua nimemute, mimi si mjinga. Tukutane maandamano. Wale wote wamepiga kelele hapa, kelele hapa kwa internet kuhusu maandamano, nataka kuwaona kesho mkiwa number one. Mi ati ukue na front line. I will be kwa maandamano number one. Nasemanga na kutenda, nitakuja. And let me tell you honestly, ninaandamania mtu mwenye baba yake ameamua kuhesabu masarafu kuliko kuhesabu maisha. Nitakuwa maandamano, tuandamane. Ati tunakujua uongo, Madam Magdalene. Kama wewe ndio mara ya kwanza kuniona na kuanga hapo, sawa? Umehang, niongezee pegs. Lakini ukikuja maandamano, nataka kukupatia tips. Kabla ukuje maandamano, make sure kabla ukuje maandamano, make sure number one, familia iko salama. Uhakikishe you are not the breadwinner of your family. Uhakikishe umejitolea mhanga. Ati kama nimelipa deposit. Na sasa hivi na make joke. Kesho wewe kuwa mjanja kuja hapo maandamano. If you are coming there, make sure familia yako, wewe sio breadwinner. Na wewe make sure ukikuja maandamano uko ready na uko umelipa deposit. Because I promise you guys, the jokes we are making online kwa ground kesho itakuwa different. I will tell you the kind of people you'll meet there. Number one, there are people who are paid to distract. Number two, there are people who are ready to steal from you. Number three, there are people who are paid to kill. Number four, there are people who are there kufanya kiwete. So ukikuja pale usiingie kama mjinga. Enda tu uende na kifua yako uone. Kuwa mjanja. Lakini niko na swali moja. Niko na swali moja. Wakati umekuja maandamano, juu mmezoea content, hizo simu zenu zitakuwa mzuri. They will be all destroyed. If you're coming there kesho, just know you are meeting the reality. Unajua saa hii we are hallucinating. Asubuhi itakuwa reality. Asubuhi itakuwa reality. Saa hii tunaongea online. Make sure utafika hapo. Nataka nimemark watu kadhaa wenye walisema oh, nimelipa deposit, oh nini nini, ani Mwangangi nifanyiwe hivi. Nifanyiwe hivi na vile. Make sure you are there. Kuna kitu moja nimekuja kujua. Kuna kitu moja nimekuja kujua. Kenyans, we are very fast at backing up online.
We are very good at backing online, especially X platform. X platform inakuanga na watu wengi ambao wanaropokwa sana na hawafiki. Kuna wale wanatuambia tuendeni na hawaendi. Usikue mjinga. Wacha nikwambie, as much as I will be there, I will not be a fool. Utaongozwa na mtu akwambie twende maandamano, kesho yake atakuwa na kupost rest in peace, I loved you, oh ni huruma, oh nini, atakupost rest in peace. Familia yako italia, mama yako atapiga nduru. Tutakuja tuandamane tukiinua mabango tukisema justice for who, justice for who. The justice that you will have got ni wewe kufufuka na hautafufuka. Death has no insurance. Death has no insurance. Watakuja mazishi yako wakiwa wameandamana na mabasi na malori. You will never be a hero after dying and you have not attained whatever we wanted. You will never be a hero. A hero is someone that died for the sake of this and it happened. A hero is someone that dies when achieved a mission. Wewe umekufa, sisi tunaendelea.